Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kuendelea, naomba kwanza nimkaribishe Godbless Lema ambaye atatupa kidogo updates kwa matukio ambayo yametokea hivi karibuni, hasa kwenye kesi ya mwenyekiti wao Chadema Freeman Mbowe. Tumeona kwamba hajapelekwa mahakamani. Tumeona pia kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na mahakama kuu. Labda kama utatusaidia Godbless kwanza kuelewa kwamba nini hasa inaendelea. Hizi kesi zinaenda zinafunguliwa mahakama kuu, mara Kisutu haletwi, ni nini hasa inaendelea? Kama unaweza ukaelewesha umma, kwa sababu sio kila mtu ameweza kuelewa kwamba ni kitu gani kinaendelea. Karibu sana Lema.
Kinachoendelea ni hiyo struggle before the court, na unaona kwamba hivi juzi mwenyekiti Mbowe hakuweza kufikishwa mahakamani na sababu ilikuwa ni gari. Walisema gari ilikuwa gari walipata magereza walipata changamoto ya gari, kitu ambacho naibu katibu mkuu wetu jana amefanya press conference, ameweza kukemea jambo hilo na akaona ni ucheleweshwaji wa kesi wa makusudi wa kimkakati.
Ndio.
Sisi ukituambia tunafikiria nini ama taarifa tulizonazo ni kwamba so far hawana ushahidi wa kumshtaki Mbowe wala wa kumtia Mbowe hatiani kwa sababu ni kesi ya kutengenezwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri baada ya kauli ya rais aliyofanya makosa makubwa sana hadharani wakati anaongea na Salim Kikeke wa BBC Swahili, maana yake ni kwamba mifumo sasa inaanza kutafuta namna ya kuweza kumvika rais nguo safi hadharani. Kwa hiyo maana yake ukiniambia mimi naona nini, naweza nikakwambia kwamba ama sisi tunaona nini, tunaona kwamba hawa watu wanajaribu kutengeneza ushahidi wa uongo kwa namna utakavyoweza, ili uweze kuwapa angalau mileage ndogo wakati wa kuanza kesi yao kwenye public. Na wanafahamu hii kesi na macho mengi na international community iko aware nayo, na unakumbuka
Ndio.
Afande Sirro alisema hadharani kwamba wameshakamilisha ushahidi.
Mimi nakumbuka.
Rais Samia akaenda mbali akasema hiyo kesi imeshahukumu mpaka watu.
Ndio.
RPC nafikiri ni msemaji wa polisi akasema kwanza wala kesi yeye wala hakusema hichi kilichoko mahakamani, yeye alisema mwenyekiti Mbowe alikuwa anakula racket ya kuua viongozi wa serikali. Sasa nafikiri confusion zote hizi zinakupa picha kwamba wali muarrest wakati uongo hawajaukamilisha. Sasa hichi cha nenda mahakamani, sijui internet imekataa nini imekataa, mimi nitakwambia ni mkakati ili waweze kujipanga na hicho wanachokipanga, na tunaambiwa wanajipanga sana, wanatafuta mpaka wanaangalia kila namna ya kuweza kutengeneza chochote kile, na imeundwa task force maalum, lakini niamini tu ni kwamba uongo huwa hauwezi kushinda mahali popote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inaendelea sasa, lakini
Labda hiyo kesi ya mahakama kuu, labda Godbless, hiyo kesi ya mahakama kuu ni nini?
kesi ya mahakama kuu, mteja amini wa mawakili ambaye ni mwenyekiti Mbowe
Ndio.
amewataka mawakili wake na amekitaka chama kiwa instruct mawakili wake wafungue kesi dhidi ya kauli za viongozi wa serikali, ni kwa namna gani zinaweza zikaathiri kesi ya msingi. Kwa maana yake sasa imepelekwa notice mahakama ya ambayo itasikilizwa kwa tarehe iliyotajwa,
Ambayo ndio tarehe 27.
imepelekwa notice sasa na kiapo kwamba ni kauli za Mama Samia na pamoja na kauli za wengine ambao ni mamlaka nyingine za kiserikali na kauli ya Ikulu ama ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahakama iseme ina uwezo kwa kiwango gani kuharibu mwenendo mzima wa kesi ukizingatia mifumo yetu ya kimahakama ilivyo. Sasa hiyo ndo haswa mwenyekiti Mbowe ameinstruct mawakili wake Na kwa sababu na chama kimeinstruct mawakili wapeleke hiyo notisi, na nafikiri tarehe 27 ndo kutakuwa na hiyo hearing.
Ndio.
Kwa hiyo tarehe 27 ni hearing ya hilo jambo. Sasa ikiwa magistrate court nafikiri itaona kama nafikiri Fatuma atasaidia, itaona labda kuna sababu kwenye hicho kiapo, wanaweza wakalipeleka hilo suala High Court kwa ajili ya usikilizwaji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.